Katika tasnia ya uigizaji kwa hapa Kibongobongo, tumeona waigizaji wengi sana, ila huwezi kumwacha kumtaja ISARITO ambaye jina lake limekuwa kubwa sana hivi karibuni kutokana na kazi zake za sanaa ya uigizaji, haswa upande wa tamthilia. Leo Mwananchi Digital tumefunga safari kumfuata alipokuwa akifanya mazoezi. Tumeweza kupiga naye story na amefunguka mambo mengi sana.
Mambo vipi?
Poa sister, vipi?
Uko poa? Mishe zinaendaje?
Yeah, niko poa. Kazi kazi.
Naona very tight.
Yes, naelewa mambo ni mengi. Kimbizana.
Labda unaweza ukatuambia jina lako halisi mbali na uigizaji.
Mina
Tumeshazoea kukufahamu ISARITO, wengine Luka.
majina mengi sana sana. Wengine wananiita Isaya, wengine wananiita Isaac, wengine wananiita ISARITO. Eh.
Jina lako rasmi
Jina langu rasmi naitwa Isaac. Yeah.
Isaac nani?
Isaac Gerson Mwakalindile.
Mbeya moja hiyo.
Mbeya boy, the Green City.
Aha. Unaweza ukatuambia kwa ufupi kabisa historia yako ya uigizaji ulianzia wapi?
Kudokoa dokoa nianzia kanisani, kudokoa dokoa. Zile tulikuwa naita nini Sunday school, maigizo ya Sunday school ya kwa kipindi cha Christmas, Pasaka. Wanaandaa maigizo, igizo lote ambalo lipo kwenye Biblia wanalitoa, tunaigiza pale. Huko ndo nilipoanza kujiona, lakini rasmi kuingia ile kwamba ni kazi kazi ilikuwa 2007. Kwa 2007 kuanzia kwenye makundi huko, unajua kujifuafua, achana na ile ya Sunday school. Sunday school ni ile utoto utoto, si unaelewa? Lakini ile serious kwamba unaingia kwamba ni kazi ilikuwa 2007. Mbagala kwenye makundi ndiko nilikoanzia ile rasmi.
Labda unaweza unaamini kwamba uigizaji kutoka kwenye makundi ndo kunamkuza mwigizaji?
Of course, of course. Makundi yanamkomaza mwigizaji kwa sababu makundi ni elimu. Naipata elimu ya sanaa kwa uchache, ile ambao wenzio wanayo walishapitia na wenyewe huko kwa walimu wao, mwingine anafungua naye kundi, ana kochi wengine. Na ukiangalia 2007 mpaka 2005 mpaka 2012 Mbagala ilikuwa ni katika makundi, ilikuwa inaongoza na makundi mengi, yani sanaa ilikuwa ina mwamko sana kipindi hicho. Makundi mimi kwangu naona bado yanasaidia sana kwa sababu yanamfanya mtu anakuwa na nidhamu ya kazi, umeelewa? Anakuwa na ile hasira ya kupenda kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu kwenye makundi mnakuwa vijana tofauti tofauti ambao wote mnataka kuwa bora. Kwa hiyo ukimwona mwenzio anataka kuwa bora, lazima nawe utaumia ili uwe bora. Kwa hiyo kunakuwa na competition fulani hivi ambayo inakufanya wewe, inakukuza na kukomaza kisanaa. Kwa mimi naamini makundi yanatoa waigizaji wengi wazuri.
Labda unaweza ukazungumzia muonekano wa mtu unahusikana vipi kwenye upande wa uigizaji?
Muonekano unamata sana, kwa sababu muonekano ndo picha ya ule muhusika ambao mtazamaji anataka kumuona, au muonekano ni ile taswira ya picha ya mwandishi, kile ambacho yeye alikuwa amekiandika. Ukimtolea mimi mfano kwenye series mpya ya Bunji, toka anaandikwa aliandikwa Bunji, mtu ambaye ni daktari, lakini yeye anapenda kuwa boxing, unajua. Kwa hiyo ukishaambiwa boxing, unatakiwa mtu ambaye anaambiwa na fight au anafanya boxing lazima uone ule muonekano. Kwa hiyo ambaye anafanya boxing afu upo upo tu, ni uongo. Kwa muonekano unamata sana katika uigizaji.
Vitu gani ambavyo vinaangalika kwenye uigizaji sana sana mtu anapopewa uhusika?
Cha kwanza ndo kama hicho ulichouliza mwisho hapo, muonekano. Muonekano pia unamata, ndio maana pia muonekano unatengenezwa. Muda mwingine unaweza kuwa wewe mnene lakini una sanaa na una ile look ambayo mwandishi alikuwa anaitaka, basi unaweza ukapewa time ukafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza ile mwili ili uwe na ule muonekano ambao mwandishi anataka. Kwa hiyo hapo umeona, cha kwanza muonekano, kipaji, unaelewa. Nidhamu pia, lazima uwe na nidhamu ya kazi kwamba ukiitwa utakuja on time. Kukutokea changamoto kwenye kazi, katikati ya kazi utaweza kuhold, ukavumilia, ukasema hii ni mambo ya kazi. Kwa hiyo nidhamu inabeba husika wa vitu vingi, unajua. Vingine ndio kama hivyo nakwambia, elimu ya kitu unachokifanya, kama ndio hivyo kujifua kwenye makundi, hivyo ni vitu ambavyo vinambeba pia mwigizaji bora, mwigizaji mzuri. Mwigizaji mzuri ambaye amepita kwenye makundi utamwona ana IQ ya kile kitu ambacho anakifanya. Kwa hata scene director akitoa, yule hatumii nguvu nyingi sana kumwelekeza mwigizaji. Unajua katika actor ya mwigizaji 40% ndio ya director, lakini 60 ni ya mwigizaji mwenyewe.
Lakini ukikuta director anatumia 60% kwa mwigizaji afu mwigizaji ni 40%, kuna shida. Kwa lazima utaona tu huyo character na force. Lakini kama katika part unayoangalia 60% zikawa za mwigizaji, 40 za director, lazima kazi iwe nzuri. Unaelewa? Kwa hiyo elimu pia ina maana. Yeah.
Mwandishi anaweza akawa anataka mtu mwenye muonekano fulani na let's say akapata. Inakuwaje mtu anakuwa na muonekano lakini anashindwa kupeleka ule ujumbe kwa hadhira?
Ndio hicho nakwambia, hana elimu na kitu anachokifanya, hana passion ya hicho, na pia sio sehemu yake. Amefosiwa tu kutokana na muonekano. Kwa muonekano pekee hautoshi wewe kufanya kwa mwigizaji mzuri kwenye part ambayo umepewa. Lazima uwe na talent, lazima uwe na elimu na kitu unachokifanya, unaelewa?
Katika uigizaji wako ni tamthilia gani ama uhusika gani ambao ulipewa ukasema huu uliniumiza sana au ulinifanya nijisikie mtu wa aina fulani?
Nilifanyaga kazi moja nilipomaliza mashindano ya TMT, ilikuwa inaitwa Mpango Mbaya. Nimewahi nicheza kama baba mwenye mtoto, alafu huyo mtoto ana matatizo fulani, anahitajika fedha ya kuweza kumtibu mwanae kama milioni 50 kwenda nje ya nchi. Naelewa, lakini bosi ambaye nimemfanyia kazi zaidi ya miaka 20 alishindwa kunisaidia hiyo pesa mimi nikamtibu mwanangu. Lakini anaandaa party, ana enjoy, afu anafanya mambo ya kishenzi. Mimi si boss, mimi driver wake. Kwa popote anapoenda, chochote anachokifanya, simu yote ambayo anaongea nayo, mimi najua. Kwa routine yake nzima naijua. Kwa sometimes hata matumizi yake ya pesa, ile cycle naiona ni kubwa. Ana hela ambayo mimi niliomba nikafanye matibabu ya mwanangu ni ndogo, lakini alishindwa kunisaidia. Sasa hiyo scene inatakiwa sasa ndo nimueleze mzee ukweli, nimeshamteka yeye na familia yake, nimewateka kwamba lazima watoe fedha nikamtibu mwanangu. So kuna maneno nilikuwa namwambia yule mzee ya ukweli sasa kwamba mimi nimefanya kazi kwako kwa muda mrefu, nimekufichia mambo mabaya mangapi, yani kama namwaga ule ukweli. So ile emotion iliibuka pale, yani kwamba kufeel, imagine kuna mtu ambaye anapigana kwa ajili ya mwanae, alafu anauona msaada lakini anashindwa kusaidia kwa sababu ya kitu kidogo. So hiyo ni kazi ambayo mpaka leo nikiangaliaga iliniibua emotion fulani, japokuwa mimi sina mtoto lakini nilifeel vipi kama mtu anapitia situation kama hiyo kwenye maisha yake ya kweli.
Unaizungumziaje kuibuka kwa tamthilia? Maana mwanzoni watu walikuwa wanafanya bongo movie, lakini tamthilia zilikuwa zipo, lakini sio kwa upana huo ambao sasa hivi watu wamekuwa wakifanya.
Ni time nzuri kwa sababu soko la filamu duniani lina change kutokana na wakati. Naelewa mwanzoni ilikuwa ni movie sana kwa sababu pia hata teknolojia ya online ilikuwa bado sio sana, unajua. Sasa hivi online, yani watu simu kiganjani ndio kila kitu. Kwa hiyo mtu muda wote ni mara nyingi yupo kwenye simu kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo watu kuleta tamthilia ni kutokana na wakati tuliopo pia. Mtu anataka kuweka kitu endelevu kila siku ili mtu aendelee kukifuatilia. Kwa hiyo ni soko zuri.
Watazamaji, kuna baadhi ya watazamaji walikuwa wanapenda kuangalia bongo movie. Walikuwa wapenzi sana wa bongo movie na sio wa tamthilia. Je, hilo mnaweza mkaambia kwamba kuna kitu fulani ambacho mmekiona kwenye tamthilia na sasa hivi bongo movie hakuna?
Ndio ninachokwambia, ni soko sasa hivi sio kwa Bongo Movie. Soko sasa hivi duniani limehamia kwenye tamthilia, kitu endelevu. Watu naona wamechoka kuangalia kitu nusu, alafu kinaisha, anatamani kiendelee. Kwa tamthilia ni soko la duniani, yani lipo tu, hata ukiliongelea ukifanya nini. Mimi naona ni zuri na lipo tu, ni wakati wake kwa sasa hivi.
Labda kwa sasa hivi kwa mwaka huu unaweza ukasema una malengo gani ambayo ya kuifikisha sanaa sehemu ambayo wewe unataka?
Mimi siwezi kusema nataka kuifikisha sanaa mahali fulani, lakini natamani kuaminisha watu kwamba wapo watu wanaweza kufanya vizuri na mtu asifikirie sana kuhusu kazi za nje, akazama na kazi za ndani. Malengo yangu makubwa ni kuwa inspire vijana wenzangu ambao walikata tamaa, ambao hawaamini katika uigizaji au katika kipaji, kwamba inawezekana ukafika na ukaendesha maisha yako kupitia kipaji. Hata kama utapitia changamoto mbili tatu, lakini kipaji kinaweza kufanya wewe ukasogeza maisha yako. Kwa kingine ni kuvutana Sana na vijana wenzangu pia. Ndio maana tumeandaa series ya Bunju ambayo inaruka Azam sasa hivi. Imebeba vijana wengi sana kutoka mkoani Mbeya, unajua ambao waliamini Dar ndio kila kitu, ili uweze kuonekana lazima uje Dar. Lakini bado tupo ambao kuna sehemu tumefika, tunaweza tukarudi mikoani tukawashika wengine mikono kwa kupeleka kazi. Unajua sio lazima tuwalete huko, tunaweza tukapeleka kule kazi, na bado mikoani kuna vivutio vingi na vitu vingi ambavyo huku mjini bado watu hawajaviona, na tukiviweka kwenye kazi yetu tunapata ladha tofauti, unajua. Yeah.
Kwanza nikupongeze sana ni tamthilia hii ya Bunju, inaonekana wa tofauti kabisa.
Asante.
Yaani uko tofauti kabisa, tofauti na watu walivyokuzoea. Lakini unaweza ukaizungumzia Bunju. Ni wazo hilo la kutengeneza tamthilia ya Bunju ilikuwaje? Labda unaweza ukatuambia kwa ufupi.
Bunju bana, Bunju mpaka tunaifikiria kuitengeneza, nakumbuka tumeonekana
Na ni kwa nini mkaenda hadi Mbeya huko?
kwanza ilikuwa tulifikiria na director kwamba mwanzo tulikuwa na produce tu movie za action. Afu zile ngumu zimekaa, yani ukiangalia ni ngumu mwanzo mwisho, yani dark. Lakini tukasema watu wakaanza kusema nyinyi mmekalili tu huko, hamwezi kuja na huku. Baadaye tukasema hivi, imagine, tukaitolea mfano series fulani ya comedy. Ilikuwa na comedy ya maisha ya kawaida, tunafikiri ilikuwa ni zahanati ya kijiji. Sema hivi, imagine kwa ile maisha kwenye ile tamthilia zahanati ya kijiji, afutie action. Yaani waingie watu na mabunduki ndio wameingia kuvamia kwenye kile kijiji.
Tutu.
Unahisi itakuwaje? Maana watu wanahisi labda watu wa comedy au watu wa kawaida ambao wanaona kwenye tamthilia hawezi kufanya hizi kazi zetu sisi ambazo tunafanya za action. Sasa basi tuandae na sisi series. Yaani tuandae kijiji fulani afu sisi tutie action. Yaani kijiji ambacho kitakuwa kuna mambo ya watu wachekeshaji, watu wa kawaida tu, afu sisi tutie action. Kutakuwa na ladha gani ambayo itapatikana? Ndio tukaanza kufikiria story, ndio tukaipata story ya Bunju. Tukasema sawa, hapa Dar kuna vijiji sawa, lakini twende mkoani. Kwani tunaweza tukapata test tofauti kuanzia waigizaji hata picha, mandhari nini. Tukasema sasa mkoa gani? Na mimi kufikiria ni Mbeya, ni nyumbani pia na ndugu zangu ambao wengi nilianza nao hawakupata nafasi. Sasa basi ngoja nipeleke nyumbani. Kwanza pigo la kwanza ni adui mkuu. Anaitwa huyo character kwenye story yetu anaitwa Mwake Mwake. Mzee kwenye pilot nini huku mwanzoni tulifanya vizuri, alikuwa na shida, lakini tunakaribia kuanza series akapata ajali ya mguu na alienda kufanyiwa operation. Afu yeye ndo ana role kubwa kwenye series. Kwa kweli ilikuwa pigo kubwa sana, afu unajua series ukishapewa inabidi uende na muda nini. Kwa hiyo the more ambao tulikuwa tunamsubiria mzee mpaka apone ndivyo ambavyo muda unazidi kukatika, afu kumbadilisha ni ngumu, yani character tayari tushamweka pale, tushamfix na baadhi ya scene tushashoot. Kwa hiyo kuna mwendelezo. Kwa hiyo kumreplace unapoteza muda, unapoteza na fedha. Kwa hiyo ilikuwa pigo moja hapo. Lingine ni hali ya hewa. Kuna changamoto nyingi sana. Mbeya tulienda kipindi ambacho kuna mvua, kuna baridi. Sometimes unashoot unakuta ukungu umetanda, hamna picha huoni. Umeme ndio hivyo wenyewe kipengele, tumeenda kipindi cha mgao. Kwa unakuta kila kitu kwako, yani unaona muda unakimbia, muda unakimbia. Kwa changamoto zilikuwa nyingi, lakini namshukuru Mungu timu ambayo nilikuwa nayo ilipambana, yani changamoto tulikuwa nazo, lakini sisi tulisema oya, sisi tutamaliza, haijalishi kuna baridi, haijalishi kuna mvua, umeme hamna, tutachukua generator, mafuta yataisha, tutaweka, yani hivyo hivyo, ukungu ukija tutausubiria. Kwa timu tulikuwa nayo ilikuwa na hasira na kitu ambacho tunakifanya mpaka leo watu wanaiona Bunju hiyo ambao wanaiona.
Tumeweza kuona baadhi ya wasanii wapya kupitia tamthilia ya Bunju. Ni kwa nini umeweza kubadilisha ile scenario ya watu kwamba akiwa ISARITO basi nitamuona fulani, nitamuona fulani ambao wale watu ambao wakubwa. Ulifikiria nini?
Of course kama nilivyosema Bunju ilihitajika ende mkoani, unajua. Kwa na mimi nikaforce kwamba tupate ile kitu halisi. Kitu halisi kama ni watu wa Mbeya tumeenda kufanya Mbeya, sio kwamba tutoe watu wa Dar kwa plant Mbeya. Nikataka ile ya Mbeya, yani mtu akisikia mtu anaongea, unajua mtu wa Morogoro, mtu wa Tanga, mtu wapi wana ile tone yao wanaongea. Kwa hiyo tungesema tuforce watu wa Dar waende Mbeya, kuna kitu tungepoteza. Kwa cha kwanza nilipeleka, nilitamani, nilitaka, tuliamua kuwatumia wale waigizaji wapya kwa sababu kupata ile kitu halisi, unajua. Lakini pia kuna watu mikoani, kuna waigizaji wazuri hata kama hawana majina. Yaani wakisimama wanaweza wakatetea nafasi zao na wahusika wao. Kwa nini tuanze kung'ang'ana na watu wenye majina? Kwa pia ilikuwa kwa nini nilifikiria Kapoza na kwa nini tuliita Bunju? Cha kwanza Kapoza ni mchekeshaji, watu wamemzoea kumuona online tu kwenye Instagram clip ya muda mfupi, afu mimi namkubali, anajua kuchekesha. Kapoza yuko natural, yani hatumii nguvu kwenye kuchekesha.
Kwa hiyo tukaona huyu tukimtumia na watu hawajamuona tutaleta ladha tofauti, unajua na karakta yake ilivyo. Yaani hata karakta ambavyo tulikuwa tunamsoma wa Champo na the way ambavyo tulikuwa tumemvalisha na director, afu ukamchukua Kapozo kamweka, anaenda. Hata ungemchukua nani hawezi kuenda. Kwa hiyo Kapozo nadhani Champo ilikuwa ni karakta yake tu. Na kwa nini tumeita Bunji? Ni jina tu ambalo halina maana yoyote. Tuliamua tukuliweka jina tu ambalo tuliamini mtu yoyote akisikia Bunji litamfikirisha. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu, Bunji ilikuwa ikae, Bunji ikae, lakini tukasema kama kwetu haikai basi na hata kwa mtu yoyote ambaye akisikia itokafu ndio itakuwa uzuri wenyewe. Yaani kutokuelewa ndio uzuri wenyewe, maana ya Bunji.
Je, katika utunzi wa tamthilia hiyo ulitunga mwenyewe ama uliweza kuwashirikisha watu baina ya waandishi mbalimbali ili kuweza kukamilisha?
Kama nilikwambia tulikuwa na director Rama, tulivyofikia hilo wazo la kuweza kuplant action kwa karakta wa kawaida ambao watu wamezoea kuwaona ni kijijini kama hivyo. Kwa sisi tulikuja na wazo la karakta ambaye atakuwa hivi, ataenda hivi, afu ataenda kwenye kijiji ambacho kina maisha 1 2 3 4, ndio tukamtafuta mwandishi, tukampa wazo letu, bana sisi wazo letu ni hili, kwa kazi kwako. Kwa mwandishi naye alivyoenda kuchora Niki pale, kwanza alianza na Nyaki akachora pilot, baadaye akaja Niki. Na Niki alivyoenda akaichora, akaleta tukaisoma, tukaona mule mule naye mawazo yake yako. Bunji mpaka unaona imekamilika, watu wengi wameweza kuishika.
ISARITO, kuna hii hapa scenario ya muhusika. Kwa mfano tamthilia imeanza, muhusika tunamuona fulani, alafu mara kidogo tunamuona ule uhusika wa mtu fulani amepewa mtu mwingine. Hiyo unaizungumziaje kwa upande wako?
Ikija kikazi ndipo ambapo watu wanatakiwa waelewe kwamba uigizaji ni kazi kama kazi zingine. Kama ambavyo wewe leo ukizingua kwa Mwananchi unatolewa na kuja mwingine. Hiyo moja hapo. Au labda umepata matatizo, labda umeona hautakuwa kwa muda mrefu kwenye kazi, basi kampuni haiwezi kusimama, unajua, kwa sababu tu wewe unajua lazima kampuni iendelee. Kama baadaye matatizo yako umeyamaliza, utarudi kwa ajili ya kuja kufix sehemu yako, kama utaikuta pia utaendelea, kama utaikosa ndo basi. Muda mwingine inakuwaga ni watu ambao wameshindana malipo, unajua sometimes thamani ya mtu inakuwa kila siku. So kuna muda ukifika unakuja mkataba mpya, ukiniambia unataka unilipe 200, mimi kwangu najiona 500 ndo inafaa, hatuwezani. Sio kwa ubaya, ni makubaliano. Basi bana mimi niishie hapo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, yani kipo tu. Hawaga kikwepeki, hata wenzetu nje wanafanya.
Kuna baadhi ya watazamaji wenu wamekuwa wakilalamikia ile swala kwamba mbona mbadilisha husika, mbona hivi, mbona hivi, umeelewa? Kwa sababu ladha ya muhusika yule wa mwanzo na ladha ya hata kama hata nani vipi, lakini kutakuwa kuna kautofauti kidogo. Je, hilo mnaweza kuwaambia nini watazamaji wenu?
Huwezi kubishana na mtu ambaye amefall in love na kitu. Huwezi kumshauri wala hawezi kukuelewa. Ukinisikiza maelezo nimeongea hapo nyuma, basi jibu kwa mtu ambaye anaelewa, analielewa. Yaani hata sio kwa wao tu watazamaji, hata sisi maakta na waandishi, hata mwandishi huwa ana fall in love na character. Sometimes unaweza ukaangalia series ukaona, mbona series imeegemea kwa character huyu sana. Sometimes mwandishi naye huwa ana fall in love na character. Anajikuta tu raha kumwandika yule character mhusika, unajua. Kwa hata watazamaji unajua walisha fall in love na yule character. Yaani ukiangalia series hiyo ni ya muda mrefu sana. Yaani imekaa muda mrefu, yaani Jua Kali ina miaka 4 sasa hivi sijui mingapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anakiona kila siku, imeshakuwa sehemu ya maisha yake. Unajua ukiangalia baadhi ya scene kwenye Jua Kali zinatokea kutokana na matukio ambayo yanatokea maisha ya kawaida. Kwa hiyo mtu tayari anaona Jua Kali ni sehemu ya maisha yake, afu pop ghafla kitu fulani kimechange. Kwa lazima mtu kimvuruge, unajua. Lakini itafika hatua utazoea. Utaona kawaida, yani yule character atafiti tu na mtu ataona okay. Yaani kuna watu tu watabisha tu ile tu kwa sababu wamefall in love na yule character, lakini watazoea. Na ndivyo ilivyo.
Labda kwenye upande mbali na uigizaji unafanya nini ISARITO?
Da, mimi kwenye uigizaji nafanya vingi. Ila kitu kikubwa ambacho nimekipa kipaumbele ni uigizaji.
Hamna, kuna kile kitu ambacho haiwezekani mtu labda ndo umefix sehemu hiyo hiyo moja tu, hakuna kitu chengine ambacho unakifanya, au una mpango gani wa kufanya hapo baadaye mbali na uigizaji?
Mimi ni uigizaji. Nafikiri maisha yangu, cycle yangu kubwa itakuwa sana kwenye uigizaji. Unajua kupitia uigizaji naweza nikapata ajira nyingi. Kupitia uigizaji nafanya matangazo na kampuni zingine, unajua. Kupitia uigizaji na ndo kama hivi nimefungua mwenyewe kampuni, ndio hiyo imezalisha series. Kwa kupitia humo kuna kazi nyingi zitaibuka.
Kwa kusema nje kabisa na uigizaji, nje kabisa na uigizaji, labda kilimo.
Kumekuwa na wimbi la watu kubwa sana wakiamini kwamba uhusika umekuwa umematch sana na Femi au ni vipi? Yaani kumekuwa na ile sintofahamu, hao wapo katika mahusiano au hawapo kwenye mahusiano. Yaani kumekuwa na ule mkanganyiko. Labda unaweza ukazungumzia ukaribu wako wewe na Femi ukoje?
Ni kazi. Unajua kazi yetu ni season, ni kitu ambacho cha muda mrefu tunashuti kila siku. Na kama nilivyokuambia, yani ni kitu ambacho kipo hata kwenye maisha ya watu kawaida. Kwa lazima mtu ahisi hivyo, kwa sababu anatuona kila siku sisi, ameenda huko ametuona, tumeitwa kazi. Unajua mtu mwingine amepata tangazo anatuita, anataka tuwe wote wawili. Kwa mtu anatuona tu, anatuona. Kwa lazima hicho kitu kwake kijengeke. Lakini si ukaribu wetu ni kazi.
Mara kwanza mlionana wapi na Femi kwenye kazi?
Kwenye kazi.
Kazi gani ambayo iliwakutanisha?
Mimi wa kwanza na jua kali. Nilipopata ajali, sasa kumreplace Maria kwamba nimsahau nipate mwanamke mpya, ndio alikuja Femi.
Unaweza ukaelezea uhalisia wako ndani na nje ya sanaa. Umekuwa ukikuona kwa mfano watu kwenye jua kali, wamekuwa wakikuona kwamba una sura fulani hivi very humble, yani hivi na mazingira yako. Je, mazingira yako ya kawaida yakoje?
Mimi ndio hivi jamani. Yaani uniona ndio hivi, nipo hivi hivi. Nina mapungufu yangu, mimi sijakamilika, na mazuri yangu pia. Kwa hiyo sina kipya, ndio hivi vitu wanavyoniona.
Unaambia nini watu ambao wanatamani kuingia leo kesho kuingia katika sanaa ya uigizaji Tanzania?
Uigizaji ni vazi la heshima, si kila mmoja litampendeza. Mtu akielewa hivyo basi karibu.
Sawa, mimi niseme asante, nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, ulikuwa nami Aisha Charles. Na leo nilikuwa na ISARITO au wengine wanapenda kumuita Luka na majina mbalimbali kulingana na sanaa yake inavyomruhusu. Nyuma kamera niko na Lawrence ndo anarekebisha mambo yote, mnaweza kutuona hivi sasa. Kwa heri.